How are you? Sasa leo nataka nielezee kuhusiana na ufafanuzi wa jinsi gani tunaweza kufanya hii kazi na tunawezaje kuingia kwenye airdrop. Kwa hiyo airdrop zimegawanyika katika sehemu makundi makubwa mawili. Hili ni group letu la watu ambao tupo kwa ajili ya airdrop. Hapa nilikuwa nawakumbusha watu kuhusiana na Bondex. Nilikuwa nawakumbusha watu kuhusiana na Bondex. Where is it? Hii hapa. Jamani, hii sio Bondex yangu. Hii ni tangazo walikuwa wameliweka huko kwa ajili ya kunini, na wamesema wamesha kubaliana na Binance. Kwa hiyo maana yake umeona kama huyu jamaa ana Bondex 6400. Kwa hiyo maana yake 6400 hapa, Bondex moja ikitoka inakuwa sawa sawa na $1. Maana yake ni dola 6400. Kwa hiyo ukipiga mahesabu dola 6400 ni kiasi gani cha pesa? Ni hela nyingi sana. Ngoja tupige kwenye calculator. Dola 6400 mara 2400. Umeona almost milioni 15. Kwa hiyo sasa wewe juhudi zako za kuweza kumaini ndo zitakupa kiasi gani cha pesa ambacho utakachokipata kwenye Bondex. Kwa hiyo airdrop zipo nyingi sana, lakini kikubwa ambacho tunatumia airdrop mara nyingi huwa tunazifanya kwenye MetaMask. MetaMask wallet ni kuna video jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo kitu nitakachofanya mimi labda kabla tujaendelea na hizi airdrops, kuna za aina kama mbili au tatu. Hapa walikuwa ni Binance ndio walikuwa wana support kama hapa mnavyoona guys, wana support kuhusiana na Bondex. Kwa hiyo na project inakuwa supported by Binance, hiyo project lazima itakuwa nzuri. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba, kikubwa sana ambacho tunatakiwa tukijue ni kwamba Binance wana support Bondex ambao Bondex yenyewe kumaini ni free, for free kabisa. Nimetoa ndani yangu hapo na jinsi ya kujiunga nimetoa hapo chini, kuna hiyo referral link ndio hiyo itumie kwa ajili ya kujisajili. Haya, hizi sehemu zipo za aina mbili, kuna moja za bure afu kuna nyingine za kulipia, alafu kuna nyingine haulipii na huwezi kusema bure kwa sababu unatumia gas fee. Kwa hiyo kwa mfano hii hapa ni zkSync. Hizi ni amount za watu ambao wali deposit ni kiasi gani, 0.1 ETH au less. Kwa hiyo 0.1 ETH au less ndo sisi hapo tumejaa, ambao hali zetu sio nzuri. Kwa hiyo kuna hao ambao wameanzia wanacheza kati ya ETH moja mpaka 0.1 hapa mpaka 0.5. Alafu kuna 0.5 mpaka ETH 2 ambao ndo sio wengi sana. Kwa hiyo ndo watapiga hela nyingi kuliko sisi ambao 71% tulizojazana. Alafu kuna top 1% ambao wanaanzia ETH 2 mpaka ETH ngapi? 5 na kuendelea, 0.4%. Kwa watu watapiga hela nyingi sana. Okay guys. Kwa hiyo hizi kwa mfano hapa ni zkSync. zkSync guys, lazima kwa sababu ipo kwenye mainnet, lazima utumie Ethereum halisi. Kwa hiyo Ethereum zake mimi nawaambia watu wengi angalau fanya hata transaction moja tu. Umeona hapo unatakiwa ucheze kama na dola 20 hivi au dola 10 na kitu hivi, kama dola 14 hivi. Maana yake dola 7 ya gas fee na dola 7. Na leo ni Jumapili, ni siku nzuri sana ya kufanya transaction. Nimemaliza hapo. Haya, narudi sasa, narudi guys kwenye yale mambo yetu. Kwa hiyo ukija hapa unakutana na hiki hapa. Hii kitu inaitwa Infura, lakini Sepolia. Yaani Sepolia sijui tusemeje. Ni nani mpya ambayo imetoka. Hiyo ni mpya. Mpya ambayo imetoka. Hii mpya ambayo imetoka ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya testing. Kwa hiyo tunakuwa hatutumii Ethereum halisia, tunatumia Ethereum either za Sepolia au za Mumbai au za Gold ETH. Kwa sisi tunatumia Gold ETH mara nyingi. Hii Sepolia ipo lakini haifanyi kazi vizuri kwa ajili ya kufanyia testing. Airdrop ni maana yake ni zawadi ambayo watu wanapewa baada ya kufanya majaribio ya kitu fulani. Mfano, kuna watu wametengeneza labda vitu gani ambavyo wao wanafanyaga majaribio. Kuna magari, kuna watu wanatengeneza magari kwa hiyo wanawapa ndugu zao, marafiki zao, kuna waajiriwa.
Hiyo uende kwa test, je, anafanya kazi vizuri? Kwa hiyo ukishali test na likaonekana linafanya kazi vizuri, wewe unaitest ile gari, unapata zawadi au wanakulipa. Sasa hayo malipo yanakuwa katika mfumo wa coin. Ndio maana watu wanapata coin. Guys, ninavyokuambieni watu kwenye Arbitrum wamepiga pesa nyingi kweli kweli. It's crazy. Msichukulie poa. Okay, nisiongee na maneno mengi hebu nenda. Kwa hiyo hapa nimeshakuelewesheni vizuri. Kwa hiyo tunachofanya kuna step kama mbili tatu hapo nitakafanya. Kama coin hiyo ni bure, unafanya hivyo. Kama hiyo coin ni bure, niangalie vizuri. Natafuta MetaMask ilipo. MetaMask hii hapa. Sawa? Wewe utaweka nini? Utaweka nani yako, ila mimi natumia fingerprint hapo kuweza kuifungua. Utaweka zile password zako na zitafunguka. Hii ni kama Ethereum, sawa? Kama Ethereum yako au tuseme kama hiyo coin ambayo unaifanya ni bure. Nahisi mtakuwa mnanielewa. Bure. Kwa hapa nipo kwenye Ethereum mainnet. Guys, kuchezea hii nimeshawafundisheni kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kumuelekeza mtu tena kitu gani cha kufanya. Nishaelekeza. Kuna video nyingi sana nimeelekeza. Ukiangalia hapa unakuta hizi Ethereum zipo free. Okay, haina shida. Hapa tunaweza ukachange hizi nini? Hizi network. Kwa mtu ambaye hajui, unao uwezo wa kuongeza network nyingine. It's very easy. Sawa? Hizi ni sehemu ya kwenda huko kwenye support na nini na vitu vingine. Huko hatukuhitaji sana sana. Sisi tunacheza hapa na siku hizi na ndio wamefanya vizuri sana. Walichofanya wao, it's very easy and it's very simple. Wametuwekea hivi vitu hapa. Wametuwekea wallet na browser hapa hapa moja kwa moja. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuziadd. Sawa? Naam. Nakuja. Ni kuziadd hizi coin zako humu, au kuziadd wallet zako, au kuziadd network zako. Kwa hiyo hizi network guys, nimeshafundisha jinsi ya kuadd. Unaweza ukagonga hapo, hii kwa ajili ya mtu ambaye labda anataka kukusendia, unaenda kuna receive, buy, send na swap. Haina shida. Hizi kuna sehemu za NFT. NFT utaikuta hapa imeweza kuwa located. Kama itakuwa hivi itaonekana. Na hapo unao uwezo ku add, umeona hii add crypto to get started, au unaweza ukabuy ETH. Kwa una uwezo wa ku add coin zingine, mfano unaweza ku add coin yoyote hapa, token yoyote. Kuna jinsi gani ya kunani, usio na yani, kwa mfano kama import token, unaandika hapa coin ya token unaitaka, afu baadaye una import inaingia moja kwa moja. Hatupo kwa ajili ya hayo mambo. Kwa hiyo hizi network jinsi zilivyo, unaweza kubadilisha kutoka Ethereum au Arbitrum au BNB Smart Chain. Mfano BNB mimi nakuja. Sawa guys, eh? Hiki ndio kitu ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo guys, ngoja nichukue stop kidogo hapa, kuna mambo fulani hivi ya kufanya.